Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu Mwana Wekaya TV, na karibisha kabisa kwenye kipindi hichi ni gospel, ambapo leo tunazungumzia mziki wa nyimbo za gospel ambazo zinaimba kwa utukufu wa Mungu. Na leo katika fursa hii niite kwanza mimi Roger Seko Rafael, nyuma kamera nakuwa na GBM. Na kwa na mwaliko wangu nisiwe msemaji zaidi, lakini atazungumza mwenyewe jina lake na anatokea wapi na ameanza imba tangu lini. Utajua mengi sana katika kipindi hichi. Kila wakati nakwambia kuwa na jabone kwenye channel yetu ya Mwana Wekaya TV kwenye platform zote, ikiwa na kwenye Facebook, ikiwa ni kwenye Instagram, ikiwa vile vile kwenye YouTube unatupata, hata TikTok unatupata Mwana Wekaya TV. Karibuni, naendelea pamoja nasi. Nakuwa na mwaliko wangu ndani ya studio leo. Ujambo baba na karibu ndani ya studio ya Mwana Wekaya TV.
Jambo sana, asante.
Nadhani mara yako ya kwanza kufika ndani ya studio hii.
Antuka mara ya kwanza.
Asante, unaweza kujitambulisha kwa watazamaji?
Kwa majina naitwa Samuel Kasomo Masemo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yani gospel, na ni mwimbaji mpya naweza nikasema.
Ndiyo. Ndiyo. Ah, njoo ngaki unaanza kabisa.
Ndiyo.
Na yapata sasa miaka ngapi ulianza kuimba na mpaka kwa sasa unaanza kuwa na wewe unaanza penda kutoka katika nyimbo za gospel?
Nimeanza kuimba yapata kiasi mwaka mmoja na nusu.
Ndiyo.
Nilikuwa nikiimba ndani ya magroup, ndani ya makwaya, na sasa nikaamua kuanza fanza kazi kibinafsi, kazi ya nyimbo za Injili.
Ndiyo. Ndiyo. Je, nini ilikutuma kwanza upate kufanya kazi ya kibinafsi? Je, ndani ya watu uliona kuna uzembe ambao unakuwa ukitokea juu ufanye yako ya wewe pekee?
Ya, kulikuwa na kuwa mizozo mingi katika kazi ya Mungu, hakuhitajiki kuwa mizozo.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu wakati wengine wanaanza kufanya mizozo mbalimbali, inaonekana ni vema kuepuka ile mizozo na kutumika kazi ya Mungu kadiri unavyosikia wito nakwambia.
Ndiyo. Unafanya. Asante. Na unaimba katika kanisa gani hapa mjini Uvira?
Hapa mjini Uvira naimba ndani ya kwaya inaitwa Kwaya Adi kwa kanisa la WTM CEPAC Jehovah Shalom.
Ndiyo. Je, kwa upande wako kuimba mziki wa gospel ilikuwa ni kama kipaji ama umejifunza tu kwa kukomaa ukasema napendaga tu mziki?
Kiukweli tangu mtoto nilikuwa ninaimba ndani ya kwaya.
Ndiyo. Sunday school.
Ya, nimeenda ndani ya kwaya na nimeimba tangu nikiwa mtoto na komala nikiiga tu kuimba, na hiyo wito nilikuwa nao ya kutunga nyimbo tangu ningaliki kwenye shule la msingi, shule la msingi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeanza kuimba, nimeiga mwenyewe kuimba na ule wito ukakomaa ukajichupua ndani yangu, na sasa leo ninahitaji kuwa niufanyie kazi, nisiache karama ile ilale ndani yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana kabisa. Usio kama wale waliofuchika karama yao talanta wakaiweka chini.
Ya,
Asante sana Bwana Frere Samuel. Hiyo kuimba yako mziki, je, unaisha kuwa na platform ambayo unakuwa unawekea kazi yako ili watazamaji endapo wakipenda wajue mengi sana zaidi wao wanajicontact pale?
ndio nina channel moja inaitwa Samuel KM.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapohitaji kuitafuta kwenye YouTube unaandika Samuel Kasmo, alafu utapata pale picha yangu, wanaandika Samuel KM.
Ndiyo. Ndiyo.
Humo ndimo tunatupia nyimbo zote tunazozitoa.
Kwanza kibinafsi ni kupongeze kwa sababu kuna wasanii wengine wakianza nyimbo za gospel anabadilisha jina.
Asante sana.
Ilikuwa na jina hivi lakini anaimba anageuza jina.
Wengi kabisa.
Ndiyo. Na leo tuko na wewe ndani ya studio Mwana Wekaya TV. Ni track ngapi ambayo ushawahi kuachilia ama ushakuwa na ngapi zenye uko nazo na zenye ushakawaimba na zenye ushaachilia kwenye account yako ya YouTube?
Kiukweli nimekwisha kuimba audio nyingi ambazo hata sasa hazijakuwa na video.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nimewahi kufanya video moja tu, na hiyo ndio yenye iko kwenye YouTube, kwenye channel yangu moja tu.
Ndiyo. Moja tu ndio iko kwenye channel. Na inakuwa na titre gani?
Yeah. Inaitwa El Shaddai.
El Shaddai.
El Shaddai.
Ni lugha gani imeimbwa humo ili watazamaji?
Imeimbwa mu lugha mbili, imeimbwa mu Kiswahili na Kifaransa pia.
Ndiyo. Kwa nini uweke Kifaransa na kuna lugha za nyumbani?
Lugha za nyumbani tumetia hiyo Kiswahili, alafu tukaona kuwa kuna hapa nyumbani kuna wengi wanahitaji nyimbo za Kifaransa, alafu tukaona tu mix vile.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Je, kwa upande wako kuimba mziki unaikamataka kama kazi ama tu ni kusema kwamba nisaidie watu kufuatana na jinsi maandiko yanasema tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo?
Yeah, kwa sasa unajua jambo hilo kwangu naikamata kama huduma.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ni kazi kingambo ya Injili, nikiwa na matumaini ya kulipwa na Mungu.
Ukiwa na matumaini ya kulipwa na Mungu.
Ya. Si kwamba nafanya kazi hiyo nitumainie humo ndani mtoke ugali, mtoke sijui hela ya nauli ya kwenda fasi fulani.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, nafanya vile kutia pesa zangu na pesa za wale ambao wananishindikiza kama wa manager, Ili kwamba tu nifanye kazi ya injili, si kwamba ni kazi ya kunihudumia na mimi kimwili, hapana.
Ndiyo. Ndio. Je, umeshawahi kuparticiper ma concert zozote zile ili kuonesha kwamba na wewe una kipaji cha kuimba?
Ya kiukweli nimewahi kuparticiper kumoya tu, concert moya, lakini sikuwa emu, haikukuwa kama concours, ilikuwa tu kama concert na tukapewa nafasi ya kuimba ki group, haikukuwa kimimi binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kibinafsi bado sijawahi kualikwa kwenye concert yoyote ile.
Ndio. Asante sana. Ili tupate kuendelea, unaweza tupa kapela tu kidogo fupi, kwa sababu kiombo kiko hapa, huenda kama ugusi gita, unaweza ukasema hata turinge tukaandaa hata piano ama kiombo chochote chile. Tupe tukapela kidogo ya track yako ambayo unasema El Shaddai, ili watazamaji waone kwamba kweli ndio mwenye mziki huyu.
Ya, asante sana.
Ndio.
El Shaddai.
Ndio.
Nyimbo inaitwa El Shaddai, iko tayari kwenye channel yetu ya YouTube.
Ndio. Ndio.
Tunaimba El Shaddai, hata sasa natenda, mkabidhi shida zako. El Shaddai, hata sasa natenda, mkabidhi shida zako. Alisema neno moja, bahari ikafunguka. Alipasua mwamba, atapasua na shida zako. El Shaddai, hata sasa natenda, mkabidhi shida zako. Yeah.
Yes, asante sana kabisa. Yaani kimaanisha El Shaddai hata sasa anatenda.
Hata sasa anatenda.
Ndio maana hiyo.
Ndiyo.
Asante kabisa. Nasikia na ujumbe mkubwa sana. Hata tumesikia tu kipande tu fupi ya kwamba anapasua bahari, anafanya kazi kubwa. Je, kuimba kwako mziki ushawahi kupitia changamoto gani na tangu umeanzia na kwa sasa ambapo unakuwa na hiyo track moja ambayo iko kwenye channel yako ya YouTube?
Ya kiukweli bado sijapitia changamoto nyingi zaidi, sababu ni mwaka huu wa 2024 nimeanza kufanya mavideo.
Ndio. Ndio.
Nimefanya moja tu hapa mwezi wa kwanza, na hivi natarajia kufanya nyingine hapa mwezi huu, mwezi wa tatu, na utatoka mwezi wa nne nafikiri kwa majaliwa ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Yaani changamoto yote ile ya kuenda huku na huku, kualikwa huku na huku, au kufanya hiki na hiki katika kazi hii ya Injili bado sijawahi kufanza kabisa.
Changamoto ya ukosefu wa kusema kwamba na mziki nyingi lakini bado hazijatoka video. Je, hizo hawewe kuzipata ama ni wewe mwenyewe tu unasema kwamba nasubiri wakati utakapofika ndio nitoe video ya hizo track?
Hapana, changamoto hizo kama hizo ziko eko.
Ndio.
Yaani nina nyimbo nyingi sana ndani ya buku kwanza ambazo bado hazijakuwa na audio, na nina maaudio mengine mengi karibu 8 tayari zimeimbwa ndani ya mastudio, lakini bado hazijakuwa na mavideo nazo pia.
Ndio. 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 Na kuimba kwako muziki unajipa muda wa kufanya maombi ili huduma yako ipate kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu wanasema kwamba nyimbo za gospel huwa zinakaza kupitia nyimbo na maombi.
Ya. Ndiyo. Kiukweli hatuwezi tukafanya kazi ya injili bila kutia maombi, kutanguliza maombi mbele.
Ndio. Ndio.
Yaani tunapoingia ndani ya studio, hata kuanzia kufanya utunzi wa nyimbo, tunaanza na maombi, tunamaliza na maombi.
Ndio.
Tunapokwenda ndani ya studio tunaanza na maombi, tunafanya kazi yote ndani ya studio tukiwa tunaomba. Mara nyingine tunaenda kwenda kuimba ndani ya studio tukiwa ndani ya vifungo, ya ili kwamba kusaidia Roho Mtakatifu atusaidie, anyooshe kila kitu kiendane kadiri ya uwezo wake, ya mapenzi yake.
Ndio. Ndio.
Hata kufanya vipindi vya maombi kuombea huduma ichemuke zaidi tena, tunafanya vipindi kama na hivyo.
Ndio. Asante sana. Na ikifikia endapo wanakualika katika kanisa lingine ambalo lipo tofauti, na umesema kwa sababu unaingia katika kanisa la CEPAC Mkoa ya Hadi, je, wanakualika katika kanisa lingine, je, unafikaka kufanya huduma hiyo ama unasemaka ya kwamba hapana tu ni Yerusalemu tu kama vile maandiko yanavyosema?
Ya, jambo kama na hilo kuna utofauti kidogo.
Ndio.
Napoalikwa kwenye zebu fulani kufanya huduma ya uimbaji, na tizama, je, tuna imani moja na zebu kama na ile?
Ndio.
Kama imani si moja, kikweli hata nikienda huko naweza nikatengwa na kanisa yangu.
Ndio. Ndio.
Sababu watasema kuwa sisi tunachukulia zebu kama na zile kuwa zebu za mambo ya kidunia tu, alafu wewe kama mtumishi na mwimbaji katika zebu yetu hii fulani hauruhusiwi kwenda ukaimba kule, sababu nitakuwa kama vile unaenda kujichanga na watu wenye imani iliyopotea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mbele niende na tizama kwanza, je, tuna imani moja?
Ndio.
Je, tuna mafundisho mamoja?
Je, kweli sisi tunasoma Biblia kadiri inavyoandikwa na kuielewa kadiri inavyoandikwa? Kama kuna tofauti, wao wanaingia huku wameacha mambo ya Biblia sehemu fulani, kule siwezi nikakwenda.
Ndio.
Yeah.
Ni shauri gani unaweza kutulia kwa wale waimbaji wengine wa gospel ambao walikuwa wanafanya kazi? Kwa sababu hivi punde kulikuwa wasanii wengi wa nyimbo za gospel, lakini mmoja amekosa pesa, wengine wamevunjika moyo kuona jinsi makanisa zao hawapi nafasi ya kuimba. Ni shauri gani unaweza kutulia kwa wale wengine?
Shauri yangu inaweza kawa moja au mbili tu hivi.
Ndio. Ndio.
Shauri ya kwanza, wengi wanarudi nyuma kwa kukosa pesa, labda pesa ilikuwa ndogo ya kuridhisha mahitaji yao binafsi na kuridhisha mahitaji ya nyimbo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ningesema kwamba wangelijituma kupunguza mahitaji ya binafsi, waendeleshe mambo ya nyimbo, leo hawangelikuwa gisi walikuwa, wangeendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Ile ni shauri ya kwanza.
Ndio.
Yaani wangelijitahidi tu kutokutizama haja zao za mwili, watumie pesa kufanya huduma ya Mungu kwa nyimbo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ingefika tu kipindi Mungu angewashughulikia kwa sehemu nyingine, kwa njia nyingine ile.
Ndio.
Shauri ya pili ni kusema ile bidii, kama mtu ulikuwa na bidii ya kufanya kitu, usikubali ile bidii yako ikufe ovyo ovyo.
Ndio. Ndio.
Uendelesha tu hayo mbele.
Ndio.
Asante sana.
Asante. Na tungependa kufahamu ili tupate kuachana kabisa, ni programu gani ambazo unaweza umepangilia kufanya mwaka huu wa 2024, kwa sababu hivi ni punde mwezi wa 3 huu tunaingia, unapangilia nini ili kazi yako ipate kuendelea mwaka huu wa 2024?
Ya, nimesema kuwa nimepangilia kufanya huu mwezi wa tatu, nimepangilia kufanya video ingine na kuitia kwenye mtandao, kwenye channel yetu ya YouTube ambayo tunaita Samuel Kasmo.
Ndio. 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 Ndio.
Samuel Kasmo.
Ndio.
Nitahitaji waalikwa ama wanaotizama, watazamaji, nitahitaji watazamaji wafuate channel hiyo na kusubscribe au kujiabone pale, kujiabone na kulike na kutia comment ili kwamba kusaidia huduma iendelee mbele.
Ndio. Ndio. Watazamaji wapate vizuri sana. Ndio. Kupata. Ndio. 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 Huduma ipate kuendelea kwa kusahihisha vizuri.
Ya, tutafanya video nyingi kwa mwaka huu, angalau 5 hivi tu kwa huu mwaka tutaachia kwa neema ya Mungu.
Ndio. Ndio. Je, una featuring zozote katika albamu zile ambazo ulisema kama zikingaliki hojo ama zile unapangilia kufanya?
Ya, nina featuring karibuni 3 hivi, lakini nina featuring hizo na waimbaji pia wa nyimbo za injili hapa nyumbani ambao wao hawajajiweka wazi kufanya huduma kama na hiyo.
Ndio. Ndio. Ndio.